Huna nguvu za kiume, fanya mambo haya matano kumfikisha mwanamke kileleni. Kama unajifahamu kabisa kwamba hauna nguvu za kiume, basi kuna mambo matano ambayo unatakiwa kuyafanya ili uweze kumfanya mwanamke aweze kufika kileleni. Na pia kupungukiwa kwa nguvu za kiume ni jambo la kawaida kwa mwanaume, hususan kulingana na maisha ambayo tunaishi kila siku, kulingana na stress, kulingana na watu ambao wanakunywa pombe, kulingana na vyakula tunavyokula, kulingana na mfumo wa maisha ambao tunaishi, nguvu za kiume zinaweza kupungua. Endapo kama utakuwa hauna nguvu za kiume, basi kuna mambo fulani ambayo unatakiwa kuyafanya ambayo ni rahisi kuweza kumfanya mwanamke aweze kufika kileleni. Kwa hiyo haya mambo ni vyema zaidi kuyafuata kwa mtiririko ili uweze kumfanya mwanamke aweze kufika kileleni. Jambo la kwanza, mpapase mwanamke katika sehemu zenye hisia kali. Kuna sehemu ambazo ukimpapasa mwanamke ni rahisi kabisa kuweza kufika kileleni, na pia ni rahisi zaidi kuweza kupata hisia kali. Kwa hiyo hizo sehemu ni chuchu, kitovu, shingo, nyonga, katika mbavu, uti wa mgongo. Ni sehemu ambazo unatakiwa kuweza kuzifanya au uweze kumpapasa mwanamke ili aweze kupata hisia kali. Na pia namba mbili, mnyonya katika kitumbua kwa ufundi. Kuna ufundi ambao unatakiwa uweze kumnyonya mwanamke katika kitumbua chake. Mfano, unanyonya kisimi, unaingiza ulimi katika kuma ya mwanamke. Rahisi zaidi mwanamke kuweza kufika kileleni, hali ambayo itamfanya mwanamke aweze kufika kileleni kwa wepesi zaidi na kwa haraka zaidi. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo. Na pia namba tatu, buruza na piga piga mashavu ya kitumbua. Unapofanya hivi itakuwa ni njia rahisi ya kuweza kumfanya mwanamke aweze kukojoa kwa haraka zaidi na kwa wepesi zaidi. Kwa hiyo hii ni mbinu mojawapo ambayo ni muhimu sana kuweza kuifanya, hali ambayo inapelekea mwanamke kuweza kufika kileleni kwa urahisi zaidi na kwa wepesi zaidi. Na pia namba nne, usitumie nguvu wala papala kwenye kuingiza kitu, yaani kuingiza uume katika kitumbua. Unapokuwa hautumii nguvu ni rahisi zaidi, yaani unapoingiza unaingiza kama uhitaji, unaingiza kama hutaki katika kitumbua cha mwanamke, itakuwa ni njia rahisi ya kuweza kumnyegesha mwanamke kwa wepesi zaidi. Kwa hiyo pia jambo la mwisho, zungusha kiuno ukiwa unachumua na kuchomeka. Hali hii itamfanya mwanamke aweze kupata hisia kali, na pia ni mbinu mojawapo ambayo ni rahisi zaidi kuweza kumfanya mwanamke aweze kukojoa kwa wepesi zaidi na kwa haraka zaidi. Kwa hiyo hizi ni mbinu kadhaa ambazo nimeweza kusogezea ambazo ni rahisi na nyepesi sana kuweza kumfanya mwanamke aweze kukojoa endapo kama utakuwa hauna nguvu za kiume au una nguvu chache za nguvu za kiume. Kwa ushauri zaidi na video za kutumia, nitumie ujumbe WhatsApp kwenda namba 06 58 59 52 19. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 658 59 52 19, utapata mafunzo yote pamoja na video za kufanya mapenzi. Asante.